Al-Imamu Sajjad, Al-Imamu Zainul Abidin, ambaye leo tunakumbuka shahada yake, ni mmoja kati ya makhalifa 12, kati ya maimamu 12 ambao Mtume sallallahu alayhi wa ale kabla ya kuondoka duniani akasema ya kwamba anaacha makhalifa 12, anaacha maimamu 12. Uislamu wa Mtume Muhammad kuanzia swala zetu mpaka zaka zetu mpaka hija zetu mpaka akhlaqi zetu mpaka mambo yetu yote, akida zetu, tuchukue kwa nani? Tuchukue kwa maimamu 12, makhalifa 12 ambao wao wamechukua moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama jaa fi sahihi al-Bukhari wa fi sahihi Muslim idh qala al-khulafa'u min ba'di 12 kulluhum min Quraish. Kwa hivyo makhalifa 12, maimamu 12, wao sio tu wamehudhuria darasa, hum laisu ruwat, wao sio wapokezi. Qala Rasulullah, wao sio wamemsikia, la, wao ni warithi wa kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ibara nyingine nzuri, wao ile ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Mtume ndio amewapa ilmu hile. Fa ilmuhum laysa ilman husuliyan wa laysa ilman infialiyan wa laysa ilman, ilmu yao si ilmu wamekaa darasani wakasomeshwa. Ilmu yao hum, ilmu yao wamerithi ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na ndio maana wao hawakosei na ndio maana hawatatiziki, kwa sababu wamechukua kile kile cha Mtume. Kwa hivyo maimamu wa Ahlul Bait, makhalifa 12, maimamu 12, mawasii 12 wamerithi ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana wao katika riwaya indahum ilmul kitab, laisa indahum ilmun min alkitab, la ilmu alkitab, wao wana ilmu ya kitabu. Na ndiyo maana mwenyewe imamu wa sita, al-Imamu Sadiq, mjukuu wa al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, anasema wa inni la a'lamu kitab Allah kaannahu ala kafi. Mimi nakitambua kitabu cha Mwenyezi Mungu kana kwamba kiko juu ya kiganja changu. Sasa ukitaka swala ya Mtume na ukitaka Uislamu wa Mtume wa kisawasawa, uchukue kwa watu waliourithi kwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa ali. Hapa utapata Uislamu sahihi na salama, Uislamu uliokuwa piwa.